Kila wakati kuwa na meza ya Bwana kadri tutakavyoweza. Amen. Bwana asifiwe. Kuna mchungaji mmoja niliwahi kumtembelea kule Mbeya, ni mstaafu mzee, akanihadithia kwamba ana binti yake ameolewa na amekaa kwenye ndoa miaka 7. Ameolewa Ujerumani na hawajawahi kupata mtoto, na tangu amezaliwa hajawahi kuona siku zake. Nikamwambia, baba, mpe mwanao namba ya simu alafu nitaongea naye. Katika kuongea naye nikamwambia, mwanangu, bado unamwamini Yesu? Akasema ndio. Nikamwambia, basi fanya hivi, wewe na mume wako muandae meza ya Bwana, maana najua kuna makanisa sio kila mara wanapata ushirika. Nikamwambia muandae meza ya Bwana, alafu mtanipigia simu niombe pamoja na ninyi wakati wa ushirika. Wakati tunaenda kuomba, wakashiriki. Siku hiyo hiyo aliziona siku zake, na hakupita muda alinipigia simu amepata ujauzito. Mwaka kumaliza akajifungua, akaja na mume wake na mtoto Tanzania. Kuna mambo yanafungwa na watu, yanafungwa na miungu fulani, yanafungwa kwa sababu ya mabaya, dhambi na nini. Lakini nguvu ya damu ya Yesu huvunja kila aina ya vifungo vya kipepo, vya kichawi, tunaposhiriki kile kipawa cha ile damu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Ufunuo 12:11, nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo. Eneo hilo ukisoma maandiko hayo ya kitabu cha Ufunuo 12, ukianza mstari wa kwanza kutembea mpaka pale kwenye 11, utagundua kulikuwa na vita mbinguni. Lucifer akiwa na vita na Mikaeli, na baada ya vita vile Lucifer aliangushwa pamoja na aina nyingine ya malaika walioasi. Walipoangushwa kutoka mbinguni wakatupwa chini. Biblia ikasema, ole wa nchi na bahari na hao wakaao umo, maana huyo mshitaki wenu Ibilisi ametupwa huko, huyo joka, naye ana hasira nyingi. Lakini hapo hapo pakasema, nao wakamshinda. Sasa waliomshinda ni wale wanaomwamini Yesu alikufa na kufufuka. Amen. Na eneo la kuamini vile linakupa wewe haki ya ushirika wa mwili na damu yake. The moment unaingia kwenye ule ushirika wa kula mwili na damu ya Yesu, umeingia kwenye eneo la kushinda viumbe walioasi na Lucifer. Lucifer alianguka na theluthi ya malaika waliokuwa mabilioni, sio maelfu, mabilioni. Mungu aliumba aina nyingi sana za malaika wakiwa wanatofautiana na utukufu mbalimbali kutokana na huduma mbalimbali walizopewa. Lakini baada ya kuasi kwao, walipotupwa huku chini, wakaja ili waharibu uzao wa mwanadamu. Na katika kuwa na mpango wa kumharibu mwanadamu aliyeumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu, wakaingia katika kumfanya mwanadamu amwasi Mungu pia.
Kwa hiyo mwanadamu akajikuta naye ameingia kwenye eneo la uasi, naye akaingia kwenye eneo la anguko. Lakini kwenye eneo hilo Mungu akaliona ndani ya mwanadamu lina njia ya kutokea anguko lake. Bwana asifiwe. Mungu akaweka, kwa sababu ya mwanadamu alidanganywa. Amen. Sio kwa sababu nyingine, alidanganywa. Akala tunda ambalo kwa hilo akajikuta ameingia kwenye anguko linaloitwa dhambi. Bwana asifiwe. Na anguko hilo likaingiza mauti ndani ya mtu. Ile mauti ikatawala. Mungu akasema hapana, nina uwezo wa kurudi kwa mwanadamu nikamkomboa. Na njia ya kurudi kumkomboa ni kwa njia ya kupata mauti nyingine itakayomwaga damu, na hiyo damu ikatengeneza msamaha, na mwanadamu akarudi katika hali yake katika uhusiano na Mungu. Msamaha ulianza tangu anguko, ambao ni kwa njia ya matoleo ya damu ya wanyama. Lakini ule msamaha ukawa hauna nguvu ya kustahimili vishindo vya dhambi na mauti, kwa sababu ya damu yenyewe iliyomwagika katika asili ile ya kwanza ya wanyama waliotoa damu badala ya mwanadamu. Damu ile ikawa haina nguvu kumtengeneza mwanadamu kushinda viumbe vile vya rohoni. Hatimaye Mungu akaweka neno la mzao wa mwanamke atakayezaliwa na mwanamke pasipo mwanamume, na damu ya yule mzao wa mwanamke italeta ukombozi, na ukombozi ule utakuwa mkamilifu, na ukombozi ule utakuwa unamfanya mtu sio tena viumbe vya rohoni kupata nafasi kwao. Hiyo damu itamlinda yule mtu, itamwokoa na kumlinda. Wale malaika wa uasi hawataweza kufanya aina yoyote tena, amen, ya kumfanya huyu mtu akose uzima wa milele. Sasa katika hilo eneo akazaliwa Kristo, ambaye kwenye damu yake sasa, amen, haleluya, kwa damu yake sasa, damu iliyo bora inayoweza kuondoa, sio tu kusafisha, na kuondoa kabisa. Amen. Sio tu kusafisha alafu pakatokea bado hapajang'aa, kuondoa ile dhambi kabisa. Amen. Sio tu kukomboa, sio tu kusamehe, na kuondoa connection kati ya viumbe vya rohoni na mwanadamu. Mnanielewa hii lugha eh? Sijajua kama mmenielewa. Nisikilizeni jamani. Mimi ni mhubiri, natamani mnisikilize vizuri. Kuna lugha nyingi huko nje na nataka niwape na maandiko. Once unanielewa, hakuna atakayeweza simama mbele yako. Sio tu kutusamehe ile damu ya Yesu, sio tu kutusafisha, lakini na kutuondoa tusiwe na ulimwengu wa kuwasiliana, hata tukaingia kwenye kutekwa na kumilikiwa tena Na vile viumbe vya rohoni. Hawana access tena kwa ile damu ya Yesu. Hawawezi hata kuoteshwa ndoto ya kwamba wanaweza wakakupata mahali. Na nitawapa maandiko. Sema amen, amen. Msipoingia kwenye uelewa huu, mtabaki kwenye mafundisho dhaifu, manyonge, yasiyoweza kuwakamilisha katika imani. Maana mkikosa kuielewa imani iliyotukomboa, ambayo kwa hiyo imetuhesabia haki, ambayo kwa hiyo imetupa nafasi ya kukaa na kuishi pamoja na Kristo tukiwa katika mwili huu, na wakati huo huo tuko pamoja na yeye mbinguni, tumeketishwa pamoja na yeye katika mkono wa kuume juu sana. Tukikosa kujua, oh, unajua sisi ni wadhaifu, shetani ana nguvu, hiyo lugha anayefundisha ni mdhaifu yeye, sio Mungu aliyetukomboa. Haleluya. Katika kitabu cha Wakolosai sura yake ya pili inasema hivi. Changamka Ibra. Wakolosai sura ya pili mstari wa 13, 14, 15. Vipengele vitatu hivi visikilize kwa makini.
Wakolosai mlango wa pili 13. Na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu ya kutotahiriwa kwa mwili wenu.
Rudi tena. Kwa kuwa tulikufa kwa makosa na kutokutahiriwa.
Na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu
Na kwa kutokutahiriwa
na kwa kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye,
Alitufanya hai pamoja naye,
akiisha kutusamehe makosa yote.
Moja ni kutusamehe makosa yote,
Akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushitaki kwa hukumu zake,
akiisha kuifuta ile hati iliyokuwa ikitushitaki na hukumu zake,
iliyokuwa na uadui kwetu,
iliyokuwa na uadui kwetu,
akaiondoa isiwepo tena,
akaiondoa isiwepo tena,
akaigongomelea msalabani,
akaigomelea msalabani. 15 malizia.
Akiisha kuzivua enzi na mamlaka,
Akiisha kuzivua enzi na mamlaka,
na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri,
na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri,
akazishangilia katika msalaba huo.
Mpigie Yesu makofi. Mistari hii mitatu inasema hivi: tulikufa kwa makosa na kutokutahiriwa kwa mwili wetu, akiisha kutusamehe makosa yote. Sema amen. Haikutosha kutusamehe. Mungu hakutosheka na msamaha. Alienda kwenye eneo la makosa na dhambi zilipoandikwa na mashitaka yaliyoandikwa na hukumu zilizoandikwa zilizokuwa na uadui kwetu. Makosa, mashitaka, tunaenda sawa sawa, na hukumu na uadui, ambavyo hivyo vyote vilimpa Lucifer na malaika walioasi pamoja na yeye nguvu za kukaa na kutawala na kumiliki ndani yako, ndani ya watoto wako, ndani ya biashara, ndani ya kazi, ndani ya mapato yako na kila kitu ulicho nacho. Alikaa Ibilisi akitamba, hakuna mwingine anaweza kumuondoa, kwa sababu ya dhambi, makosa na kesi zilizotushitaki, tukaingia hukumuni, tukawa ni adui wa Mungu. Kristo alipokuja, haleluya, Kristo alipokuja, Masihi alipokuja, sema amen, hakutusamehe makosa tu, lakini alienda mpaka kwenye historia ya kesi iliyosimama mahakamani na wewe, ikasema wewe ni mhukumiwa, mtuhumiwa, haustahili kubarikiwa, haustahili kuwa na afya, haustahili kuwa na miaka mingi duniani. Akaenda kwenye hayo makaratasi, akapasua hizo karatasi, akaziondoa zisiwepo, zisiwepo tena.
Tena.
Baada ya kumaliza hiyo, hakusimamia hapo peke yake, akaenda mahali Ibilisi amekaa ndani yako. Ameweka kiti cha enzi chake, anatawala ndani yako kwa magonjwa, anatawala ndani yako kwa umasikini, anatawala ndani yako kwa madeni, kwa kukataliwa, huna kibali, lazima ufe barabarani, lazima uonewe. Akamfuata ndani yako.
Amen, amen.
Akamfuata. Akiisha kuzivua enzi za Ibilisi, akiisha kuzivua na mamlaka alizonazo ndani yako, akampindua ndani yako, akamuondoa ndani yako, akamuondoa, na kisha Yesu akakaa ndani yako akishangilia kwa baraka anazokupa, akishangilia kwa afya.
Akamnyang'anya. Amen. Amen. Amen.
From today, ole si wa binadamu peke yake, ole wa mtu mwenye asili ya rohoni au mwilini, awe askofu, awe mchungaji, awe nabii, awe mtume, hawezi kuingia kwenye maisha yako akakutawala ndani yako tena, akakufanya kuwa mtumwa, akatamka matamko yake ya laana, akatamka matamko yake mabaya, akikwambia wewe hautafanikiwa kwa ajili wewe unisikii. Hayupo mtu aina hiyo. Yesu yuko ndani yetu, anatawala aliye hai. Piga kelele, sema amen. Vua vazi la uoga machoni pako. Hakuna mwanadamu atanyosha mkono mbele yako. Aliyekubariki amekubariki na hakuna wa kukulaani. Kuna viumbe vingine vina mwili, vimevaa tai, vimevaa kola zao, vina makofia ya kichungaji, wanajitambua, wanasema sisi tuna mamlaka juu yako. Wewe please, please, nyumba ya Abrahamu mlivyokaa hapa, mimi sina mamlaka na mwili wako, sina mamlaka na kitu chochote. Yesu aliye ndani yako ana mamlaka na wewe, ana amri na wewe, ana kazi na wewe, amekubariki wewe. Sema amen. Kuna wahubiri wameingiliwa na uchawi, wanafikiri wanaweza wakakunenea mabaya. Wamepewa kazi moja tu, wanene neno la Mungu kwa kukusaidia kukua, kuongezeka na kumfahamu sana mwana wa Mungu, lakini hawana mdomo wa kukulaani, hawana mdomo wa kuzuia baraka, hawana mdomo wa kuzuia mafanikio yako wala ya watoto wako. Na akithubutu, nakupa onyo, mtu yoyote akithubutu, Mungu we. Mnanisikiliza nyinyi wa Kristo? Watu wa nyumba ya Abrahamu, sijui kama mnanielewa. Nisikilize vizuri. Nisikilize kwa makini. Niliwapa shuhuda wale watu walikuwa hapo kwenye hii wiki. Mtu aliandika mwezi wa 10 na mwezi wa 10, anayefanya kazi katika ulimwengu wa giza, kwamba ameamriwa atoe marafiki zake wawili kuwa sadaka kwa ajili ya yeye kufanikiwa. Akaandika jina langu, akaandika na jina la mtu mwingine, mhubiri mwingine. Akasema hawa lazima niwatoe sadaka. Siku anaamka asubuhi kwenda kutoa hiyo sadaka ya kuteketezwa ili sisi tufe, yeye mwenyewe kwenye kizingiti cha mlango wa nyumba yake alipigwa chini, hakunyanyuka tena, alienda kafia hospitalini akiwa anatokwa damu kila kona za mwili wake.
Na kama kuna mtu anabeba jina lako, anajaribu kuzuia watoto wako wasifanikiwe, anayejaribu kushika jina lako ili wewe na watoto wako mteseke duniani, amejitangazia mauti yake mwenyewe mwenyewe. Yuko mtu hapa, sitaki kumsema jina lake, lilikuwa linapelekwa mahali atamkiwe mabaya, inawezekana asingeliishi, tusingelikuwa naye leo hapa. Na alilibeba hilo jina analipeleka kwa mmoja wa watu ambao wanasadikika ni makuhani katika hiyo imani zao, ili yule mtu aliye kuhani kwenye majina, kwenye hiyo imani yao, amtamkie huyu mtu mabaya. Lakini akiwa amebeba jina la mtu huyu, anaendesha gari anaelekea kwenye mji ambao atamkuta huyo kuhani wake. Huyu jamaa aliyebeba jina la huyu mtu ambaye yuko kwenye hii kanisa sahihi, huyu aliyebeba jina lake akafia njiani kabla hajafika huko mahali anapokwenda. Nataka nikwambie, yoyote anayebeba jina lako sahihi, kuna mlango wa mauti unamngojea.
Wapigwe.
Nyanyua mkono juu, mwambie mwenzako watakoma.
Watakoma.
Usitishwe na kiumbe cha rohoni chenye kuvaa mwili wa mnyama akabadilika akawa mtu, akabadilika akawa ndege, potelea mbali.
Amen. Au cha mwilini. Atajua yeye.
Anajua wewe ni nani. Hana mamlaka na wewe tena.
Hana.
Hana mamlaka na wewe tena.
Hana.
Hana mamlaka na wewe tena.
Hana.
Akiisha kuzivua enzi na mamlaka. Walikuwa na mamlaka zamani, leo hawana. Walikuwa na mahali pa kukushikia, lakini leo hawana.
Wamevuliwa.
Walikuwa na mahali pa kukutesa, leo hawana.
Hawana. Powerful.
Kwa taarifa yenu, aliyesababisha, mlikuwa mmeujua msiba wa ndugu zangu. Mdogo wangu alifiwa na mke. Sijui kilitokea nini. Nimesikitika sana. Ndugu yangu ndiye alikuwa amelengwa afe, mume huyo. Yule kijana alikuja hapa. Pigo lilipoenda, aliyelituma ni ndugu wa huyu mwanamke. Badala ya kumpiga ndugu, likampiga mke. Tunakuja kusikia haya, utasema ah. Sasa yule jamaa aliyepiga hilo pigo akatamka juzi maneno fulani. Ndugu yangu, usicheze na sisi tunayemwamini Kristo.
Amen, amen.
Matamko yale hayajampa nafasi ya kutoka pale alipotamka. Yuko mtu akisubutu sahihi akanyanyua pua yake akasema hautafanikiwa. Amejinyang'anya haki yeye na watoto wake hawatafanikiwa.
Amen. Amen.
Akinyanyuka mtu akasema atakushughulikia, saa hiyo hiyo jeshi la Mikaeli, malaika walio watakatifu, wanaanza kutembea kwenye gwaride la kwenda kwenye mlango wa nyumba yake.
Linamshughulikia yeye.
Huyo mtu anayetaka kupigana na wewe, mbingu inaanza kupigana na yeye mapema. Mbingu inaanza kumshughulikia yeye mapema.
Amen.
Ndio maana nawaambia watu, tufike kwenye kiwango mtu akikwaza vibaya awe kichaa. Yaani akikwaza vibaya tu aweuke. Geuke jirani yako mwambie watashangaa.
Watashangaa.
Haleluya. Haleluya. Kuna mtu anaenda kupigwa mahali alipokaa, hatajua kitu kizito kilichompiga kimetokea wapi. Ni kwa sababu anazidi kufungua mdomo. Ameshika nazi anaivunja barabarani, anataja jina lako. Sasa sio nazi itavunjika, ni kichwa chake kitavunjika wakati anavunja hiyo nazi.
Amen.
Sio mayai yatavunjika, ni yeye atapasuka moyo wake anapoendelea kukusema we vibaya.
Powerful.
Nyanyua mkono juu namna hii, sema watashangaa kitu kizito kitakachowapiga.
Watashangaa. Kitu kizito kitawapiga.
Damu ya Yesu sio kutusamehe peke yake, sio kufuta makosa peke yake, imeondoa. Na haijaondoa tu mashitaka, na imeondoa kiti cha enzi na mamlaka aliyokaa nayo shetani kukuonea wewe. Na Yesu akakiharibu kiti chake, akavunja vunja kabisa kila eneo lenye ubani wao, lenye uvumba wao, wanachochoma usiku, walichokiweka katika miti, walichokiweka katika mawe na milima, Walichokienda kukushikia kwenye makaburi, Yesu aliwaendea kila mahali, alafu akaharibu kabisa makazi yale ya makutano yao. Wanapokujadili wewe, wanapokaa usiku wanakufikiria wewe na watoto wako. Saa hii nataka nikwambie ukweli. Wakienda makaburini hawatarudi nyumbani.
Amen.
Sema na mimi, hawatarudi nyumbani.
Amen. Hawatarudi nyumbani.
Nilikuwa enda Maga kwa Kasumuni. Kule miaka nyuma nilienda na Maga kuhubiri mkutano. Pale kwa Kasumuni, Kasumuni kanisa lake lilipo, wananihudumia Wakristo, maji hakuna. Wanaenda na punda hapa na airport. Wanarudi wamechoka, wamesukuma punda na maji yake. Ili mimi nioge, nguo zangu zifuliwe, nipikiwe nile, niende kuhubiri asubuhi saa 4 na niende kuhubiri mkutano wa jioni. Mchungaji akaniambia, tulipata ufadhili kijijini hapa. World Vision walikuja hapa watuchimbie maji. Lakini kuna mtu aliyoko hapa kijijini anayesadikika ndio ameshika kijiji kwa uchawi. Akalitangazia kijiji hapata tolewa maji hapa, na World Vision wataondoka, mashine zao zitakuwa zimekwisha haribika. Kwa hiyo World Vision wakachimba, mashine zinakufa. Wakileta mashine nyingine zinakufa. Ikabidi waondoke. Kijiji hakina maji. Niliposikia hiyo nikaambiwa kuna mtu amesema. Na huyo mtu ni tishio. Mara nyingine anageuka mbwa usiku, anapitia nyumba za watu. Mara nyingine anageuka nyau, anapitia nyumba za watu. Watu wanalala usiku, wakiamka asubuhi wamechoka, wengine wamelimishwa vitunguu huko Mangola huko. Sasa huyo mtu anawezaje akasurvive wakati mimi niko duniani hapa na aliye ndani yangu ni mkuu kuliko yeye? Anawezaje na matamko hayo? Nikasimama kwenye jukwaa nikasema hivi, nimepata habari za mtu fulani amesababisha watu leo hawapati maji kwa sababu ya nguvu zake za uchawi. Anajigeuzaga kuwa nyau na mbwa. Na msii kwa upendo wa Kristo, kwa kuwa niko hapa, asisubutu kujigeuza nyau, na akijaribu tu hata kuwa binadamu tena. Nilipozungumza na nikasema na maji yatapita hapa kwenye hili jukwaa langu. Ndugu zangu, ukienda kwenye hiyo maji yamewekwa sahihi hapo nilipokuwa nimesimama. Yametoka maji pale. Usiku wa huo, kumbe spika yangu inamfikia yule mtu. Alivyomwenda wazimu, asivyo na akili. Usiku wa manane akamka, akajivalisha tena mwili wa paka, aende azunguke. Aliporudi kwenye mwili aondoke kwa paka, akashindwa. Nimelala kwenye nyumba ya udongo pale, hata kitanda ni cha miti. Nikaamshwa na Kasumuni mapema, bado hakuja kucha. Mtumishi, kuna wageni. Nikamwambia saizi bwana wageni, nimelala. Akaniambia hapana, amka, ni muhimu. Nilipoamka nikamkuta mama na wasichana wake wawili. Ni nini shida? Wananipigia magoti, tusamee baba. Shida ni nini? Tumekosana wapi? Baba tusamee, ulitoa tangazo jana, mzee wangu hakutaka kutii. Tangazo gani? Ulisema asije akajigeuza nyau au mbwa, maana hatabaki kuwa mbwa au nyau. Sasa akajigeuza akawa nyau, akaenda kama desturi yake, ameshindwa kurudi kwenye mwili. Naomba uje umwombee baba atoke huko. Ole wa mtu anayekuja nyumbani kwako anavaa vazi la mnyama yoyote. Namtangazia katika mamlaka niliyopewa na jina la Yesu nilionalo ndani yangu, kwa jina hilo kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Akiwa anageuka kuwa nyau au popo au bundi au kunguru au mnyama yoyote, hatarudi kwenye mwili wake tena, na atazikwa siku 6 baada ya hapo.
Amen. Amen.
Niliondoka nikaenda huyo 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 mpaka kwenda kumuona. Nikakuta kanyau kamelala kitandani. Nikamwambia nilikuonya, Una siku 6 za kufanya kazi. Siku ya saba ni mapumziko. Hii ni Sabato. Huwezi kutoka kwenye hicho kitanda. Umeenda. Mama analia, kaambia hamna, hatuna. Mnasema mapatano. Hatuna ushirika na Baali. Yes ni yes na no yetu ni no.
No.
Na nataka nikwambie, kuna watu wameweka vitu kwenye nyumba yako vinatembea kwenye nyumba yako juu. Chini huku mnalala mnaamka wagonjwa. Vitu vinatembea ndani ya paa la nyumba yako. Mnalala, pesa mliokuwa nayo zinaanza kupuputika. Mnalala, mnaamka asubuhi, amani ndani ya nyumba hakuna. Huyo aliyeleta uchawi kwenye nyumba yako, nataka nikwambie hivi, leo ni siku ya kwanza, ana siku 6 za kuja kukwambia nisamehe.
Amen. Apigwe.
Akichelewa siku ya 7 hayupo.
Apigwe.
Akichelewa siku ya 7 anawekwa futi 6 chini ya ardhi.
Apigwe.
Akichelewa tutamuimbia nyimbo ya kuondoka. Sema na mimi amen.
Amen. Amen.
Ndugu yangu, Biblia inaposema na Yesu akashangilia, ndio wewe unayesimama hapa saa hizi unashangilia, ni Yesu anayeshangilia adui zako wanapoenda kuumizwa. Sema amen, amen. Nyanyuka kwa miguu yako, mshangilie Yesu kwa makofi, piga vigelegele, shangilia Masia, piga makofi mazuri. Kama unaweza kuruka, ruka, ruka, maana yastahili, yastahili.
Amen. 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 Amen.
Kaa chini. Vierere vyao vitawaponza. Sema pamoja, sema pamoja na mimi, sio mimi ninayeishi,
Sio mimi ninayeishi,
bali ni Kristo anaishi ndani yangu.
bali ni Kristo anaishi ndani yangu.
Sema tena, aliye ndani yangu ni mkuu
Aliye ndani yangu ni mkuu
kuliko huyo aliyoko huko duniani.
kuliko huyo aliyoko duniani.
Piga kelele, sema kuanzia sasa watajua mimi ni mshindi na zaidi ya kushinda katika Kristo Yesu.
Kuanzia sasa watajua mimi ni mshindi na zaidi ya kushinda katika Kristo Yesu.
Amen.
Amen.
Nakupa andiko lingine la kumalizia.
Amen.
Muda umeenda. Amen. Hakumuondoa tu. Hakumpindua tu kwenye ndani yako. Maana hii Biblia ni ajabu. Hii Biblia. Asiyetaka kusoma Biblia shauri yake. Halo? Natamani ile andiko ni wapi mlielewe. Nifungulie Waebrania tafadhali. Sura ya 2 mstari wa 14 na 15.
Waebrania,
Kumbuka kule nilikusomea wapi? Wakolosai ngapi?
Wakolosai 2:13 na 15.
Mstari wa ngapi? Na 14 na 15.
Ndio.
Kwa nini nikupeleka Waebrania sura ya 2 mstari wa 14 na 15? Ni kwa sababu kama hujagunduaga, Mungu anaandika maneno yake kwa kuunganisha kodi, password. Tunaelewana eh? Mungu anakuunganishia password, ujue kilichotoka hapa ndicho kilichofanyika hapa kwa kumalizia. Ukifungua hizo password ukaingiza kwenye ufahamu wako, saa yoyote na wakati wowote unayo hiyo password, na hakuna mahali utateseka tena duniani. Ni Wakolosai 2 inasema mstari wa 14, akaizifuta zile hati zilizoandikwa za kutushitaki, akaziondoa zisiwepo tena, zilizokuwa na wadui, zilizokuwa na hukumu zake, akaziondoa zisiwepo.
Amen. Akazigongomelea tena.
Huko anasemaje? Nisomee sasa.
Waebrania 2:14. Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu,
Ya Yesu. Exactly. Ili kwa njia, baba subiri,
ili
ili kwa njia ya Yesu kwenda Calvary, msalabani, kule alipoenda kumgongomelea akashangilia, ili kwa njia ya mauti Calvary amuharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti.
amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti,
Yaani
Ibilisi. Amen.
sijasikilizwa.
Amen.
Turudie tena.
1 2 3, kanisa zima lisome.
Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi.
Kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi.
Amen.
15.
15. Awaache huru, awaache huru wale ambao kwa maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa.
Ambao nani? Watu awaache
Huru
wale wote ambao kwa hofu ninafuatiliwa, kwa hofu mchawi, kwa hofu wameniloga.
ya mauti.
Mstari wa 14 umemharibu aliyekuwa na nguvu za mauti, mauti iliyokuingiza kwenye utumwa.
Za mauti.
Tunaenda sawa? Aliyekuwa na nguvu hizo, yaani Ibilisi.
Ibilisi.
Kule dhambi na mashitaka zimeondolewa, dhambi na hukumu zake zimeondolewa, zisiwepo Akamnyang'anya enzi, utawala na mamlaka, power, nguvu ya kukushika.
Tena.
Halo. 14 huku tumeshiriki damu na mwili, kama yeye naye alivyo na damu na mwili, ili kwa njia ya kifo chake aende kule wewe uliposhikwa, akamharibu yule aliyekushika, akamharibu aliyekufanya kuwa mtumwa, na alipomharibu akakuacha wewe huru.
Amharibu huru.
Nataka nikwambie kweli, unaondoka leo hapa, kazi ya mikono yako inaenda kufanikiwa.
Amen.
Chochote unachokishika kinaenda kustawi.
Amen. Amen.
Chochote unachokianza kitaongezeka. Mtaji wako mdogo unaenda kuinuka juu.
Utaongezeka.
Yoyote atakayenyanyua mdomo kinyume na wewe, nimeshasema hivi, ana siku 6, siku ya 7 anazikwa.
Amen.
Piga kelele, sema aha, hawana nguvu tena na mimi.
Glory to God. Aha.
Halo ndugu zangu, wakikufikiria vibaya,
Wamekwisha.
sijaenda hata kwaenda kwa mganga bado hajafika. Wanakuwaza kitandani, wanapigiana simu, twende bwana tukamshughulikie, tutaenda Tutanga, tutaenda Sumbawanga.
Wamekwisha.
Mdomo utahama, kichwa kitahama, miguu itatoka itaenda kichwani.
Wameshughulikiwa.
Yani the moment wanaanza kuongea mabaya, ndio mabaya yanaanza kuwapata wao saa hiyo hiyo.
Wameshughulikiwa. Wapigwe.
Piga kelele, sema amen. Nimesema tena, sio mchawi peke yake. Ole wa mtu yoyote kwa mdomo wake usioenda kwa utaratibu, hata kama ni Mkristo mwenzako, shauri yake. Maana kuna Mikristo mingine kazi yao ni kuangalia gauni amevaa, kiatu amevaa. Kwani ya kwako umemnunulia? Peleka mdomo wako nje huko. Wache watu wa Mungu wamshukuru Mungu wao, amewapa, wamevaa, wanakula kwao, wanalala kwao, hawajaja kukuomba chochote. Achana na wana wa Mungu. Kasukaje nywele, achana naye. Kama we usuki, usisuke. Usisumbue wanayesuka. Maana maandiko hayajasema tusisuke. Ilisema mwanamke na ajipambe kwa mavazi, si ndio? Mavazi mazuri mazuri ya kumstahi, si ndio? Lakini pia inaposema na aangalie asiwe akisuka nywele tu peke yake. Yesu kwamba kusuka ni matatizo. Usijipambe sana kichwa ukaacha kumpamba mume wako. Usijali saluni ukaacha kumjali mume wako. Mseme mume wako vizuri. Mwanamke Mume wake ndi kichwa. Mnanisikia nyawa watu wa Mungu? Anasema ufunike kichwa chako, mfunike mume wako. Sio ufunike nywele, funika mume. Mume wangu, mume wangu, mume wangu ni nini? Ni mlevi ndio, si wa kwako. Biblia inasema kama ni mlevi amekubali kukaa na wewe, kaa naye. Maana huyo mwanamume atatakaswa kwa wewe. Mnaenda kuwatamkia maneno mengine waume zenu hata hawajui ni nini. Mwanamume anashindwa kuelewa. Mfunike, mstahi. Ndio maana mwanamke kuvaa kitambaa, mfunike mume wako. Sio hiki kitambaa cha kichwa, mfunike kwa maneno mazuri. Watu akija kukuletea malongolongo, mume wako hajawe, mume wako, mwambie sikiliza, mume wangu ndio mwanamume pekee Mungu amenipa, hakuna mwingine, ananipenda, ananijali. Hata kama anakupiga ngumi usiku, lakini sema ananipenda. Mtangaze vizuri tu. Na kale kama mwanaume katasikia jinsi unavyomsema vizuri. Sema yani huyu mama kweli anasema vizuri na mimi ndio namtikisa kila siku. Mseme tu. Haleluya. Haleluya. Ukipewa mwanamume ambaye amekaa kaa vya garagara ni wa kwako tu. Jamani, hata nyie wengine mlipokuwa wasichana wazuri wadogo mlikuwa warembo. Lakini ukizeeka urembo unaondokaga. Nikiangalia picha za mke wangu akiwa msichana, nilikuwa namlinda. Muulizeni. Namwacha anatembea mbele, mimi narudi nyuma, natembea nalijambia, namwangalia. Serious yule pale. Ana hips, namwangalia mtu. Watu wakimwangalia hivi naambia we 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 we. We, kila mtu analinda cha kwake. Muulizeni huyo hapo. Namtanguliza mbele, natembea na bakora ile yenye kisu ndani. Najifanya natembea na bakora kumbe ni kisu, ili watu wamgeukie. We, unaangalia nani? Na ninalinda mpaka leo, si mnamuona ameng'aa, nalinda yuko pale. Yuko super. Sema vibaya kinyume na wewe utashangaa. Sasa wewe acha kulinda cha kwako, kipeleke peleke huko kwa manabii. Acha kupeleka mke wako au mume wako kwa watu. Umepewa mafuta ya kumbariki, mbariki. Umepewa matamko mazuri. Biblia inasema hivi, na mwanamume hana amri juu ya mwili wake isipokuwa mkewe. Vivyo hivyo mke hana amri juu ya mwili wake isipokuwa mumewe. Mimi ndio na amri ya mwili wa yule, na yeye ana amri juu ya mwili wangu. Lolote atakalonitamkia, na ana mamlaka. Muulizeni kama anachelewaga nyumbani saa 1 usiku. Muulizeni huyo hapo. Muulizeni kama anachelewaga saa 12 nakimbiza gari na wai mlangoni. Ananipigia simu, uko wapi? Naambia niko nyumbani saa nyingi nakunywa chai. Si kwamba ni muoga, mimi sio muoga. Nimemfundisha aushike umwili au miliki ni wa kwake. Anapiga magoti anasema namtenganisha mume wangu na fulani. Na kweli asubuhi sitaki hata kumsikia yule jamaa. Sasa wewe shauri yako. Shauri yenu. Yeye kale, mume wangu ni mlevi, mwache akanywe sana. Kesho kutwa atakuja kuimba pambio madhabahuni, atasema nimeamua kuokoka. Atasema tu nimeamua mwenyewe, mke wangu nimeamua nipeleke kanisani kwako. Yuko mwanamke kule Same. Nahubiri mkutano akaniambia muombe mume wangu mlevi akija nyumbani ananipiga na nipiga. Nikamwambia sasa hivi sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, mume wangu ni mzuri. Akija nyumbani leo ataimba pambio, atanena kwa lugha leo leo, na ataenda kanisani, atakuwa mtumishi wako. Ha?
Sikumwambia kingine. Aliposema hivyo akamwambia nenda nyumbani. Ameenda nyumbani saa 6 za usiku, mume anarudi amelewa. Anaimba Bwana Yesu yuko wapi? Anakaribia nyumbani, anakaribia mlangoni tu, anakaribia akaanza rababa shatara baba kerebebe baba, ananena kwa lugha, akasema nimeanza kuongea kama mke wangu anavyoongea, anajizuia, hajizuilishi, anaimba, anaomba, anaomba, anaomba mpaka akafika, anafika saa 11 anasema mke wangu nisaidie, amka uniombee, ninaongea kwa lugha kama wewe unavyoongeaga, sijui nina matatizo gani. Mama akamwambia nena mpaka umalize. Anakuja mpaka saa 4 wananifuata hotelini, baba anafanya raka baba, raka shatara baba, riko baba baba, na amekunywa usiku, na mpaka leo ni mhubiri. Alafu wewe unamdharau mwanamume wako, usimdharau. Huyo ni mtumishi wa Mungu, mpaka mafuta wa Bwana. Bwana amemchagua akakupa mtu mzuri kama huyo. Sema amen. Tumepewa mamlaka Bwana. Ibilisi amenyang'anywa mamlaka na enzi na usultani. Tumepewa sisi. Nimemaliza mahubiri jamani. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Na mwaka huu nataka niwabadilishe wote kwa maneno yangu. Mtajenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake. Mtafungua biashara na itastawi. Shetani apende asipende, hiyo haiko kwenye mamlaka yake, iko kwenye matamko ya Bwana aliyoweka kwenye neno lake ndani ya mdomo wangu, ya kwamba nitawabariki nao nitakaowabariki watabarikiwa.
Amen.
Nami nakubarikia katika jina la Yesu, nakubarikia na watoto wako, nakubarikia na ndoa yako, nakubarikia kazi yako, nakubarikia biashara yako, nakubarikia mashamba, nakubarikia afya.
Amen. Amen. Amen.
Piga kelele, sema amen.
Amen.
Haya, mlete mikono mweke kwenye mkono wangu, mpige makofi hapa kwenye mkono wangu mara moja moja. Haya, haya, sio kwa kukimbia, sio kwa kukimbia, mara moja tu. Urudi kwenye kitu ukishagusa mkono wangu. Ukishanigusa msinipige kofi la uso. Nimeona mkono umekuja usoni. Mkaingia kwenye utawala. Hakuna kukosa, mikono yenu ikashike kwa jina la Yesu. Mkono wa Charles mgumu umenipiga. Kuna watu wana mkono kama wa akida, Mungu wangu. Mama ameniwekea na sadaka. Amen. Pokea mkono huo. Huu mkono ukaekee wagonjwa wapate afya. Huu mkono ukashike pesa na utawala. Huu mkono ukafanye biashara kwa jina la Yesu. Watoto, amen. Mkashike kalamu na madaftari mkafaulu kwa jina la Yesu. Mkafungue mashamba, mkajenge nyumba kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Fred, mbona mkono wako mgumu hivyo? Mnashika gaspanda. Mungu wa neema akakae katika mikono yako. Kazi yako isianguke tena, biashara yako isishuke tena, chochote unachokifanya kikafanikiwe. Kila mlango unaoingia uwe wa baraka kwako na uzao wako baada yako. Amen. Muulize jirani yako, umempa mtumishi mkono? Amen. Woo. Wow. Nina furaha. Iko eneo ambalo unaenda kulianza. Ulitamani kulianza, hujawahi kulianza. Kuna kitu ulikuwa unaenda kuanzisha na kilikuwa bado hakijaanzishwa. Sasa kinaenda kuanzishwa na wewe na kinaenda kustawi. Haitachukua miezi mitatu, kitachipua. Kitakwenda kuchipua. Na wale walisema hauna uwezo watashangaa. Kitakapochipua watabaki kimya na aibu yao itawakalia kichwani. Haleluya. Sema kwa sauti amen. Nyanyua mkono mmoja juu, sema Roho Mtakatifu uliyenitia mafuta kichwani mwangu ukanibarikia, hakuna wa kunilaani. Nitatoka mahali hapa nimejaa mamlaka na nguvu kumiliki, kutawala na kushika milango ya uchumi katika kila eneo la wana wa Abraham, Isaka Na Yakobo uliowabarikia juu ya uso wa nchi. Tangu sasa umewaangusha maadui zangu na hawatainuka tena, katika jina la Yesu, amen. Tumemaliza. Ninabarikiwa na wewe. Mungu akutunze katika nyumba yako. Usiogope tena. Lakini unajua utakuja kunipa ushuhuda tu. Amen. Utanipa tu ushuhuda. Ushuhuda wako ni mkubwa. Ushuhuda wako sio mdogo. Amen. Jamani, sisi tumekuwa tukishuhudia hapa mambo mengi tu. Watu wanakuja wanasema nimeleta ufunguo wa gari, nimeleta Na wewe utakuja na wako wako, na wewe utakuja na wanyumba, na wewe utakuja na wanyumba. Maana si kuna watu wamejenga wajaleta ufunguo. Mulete! Mmejenga, mnajenga kila siku. Na wewe ambaye hujajenga kajenge. Nimevishusha viwanja chini bei ili ukajenge. Utaitwa tu baba, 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 samani, shikamo, mama shikamo, nini nini, shikamo. Yaani utaitwa shikamo na kati umri si wa shikamo. Kwa sababu kuna mafuta na neema iliyoko juu yako, kipawa kilichoko juu yako kinakupa kibali. Hata mtu akikuangalia atatetemeka ndani mwenyewe, ataanza kukuangalia kukwambia shikamoo mzee, shikamoo baba, shikamoo mama, mama samahani, mimi na kiwanja changu. Utanipa kile tu ulicho nacho. Hivi nyinyi hamjui kwamba tuna nguvu hiyo? Nikupe andiko. Nikupe andiko la hiyo. Ibrahim, fungua Biblia haraka. Fungua Ufunuo wa Yohana 5:10. Anza mstari wa 8, nikifungua 10 watakuwa hawaelewi. 5 mstari wa 8 mpaka 10. Mstari wa 8 mpaka 10.
Amina. Ufunuo Yohana 5:8 hadi 10. Hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana kondoo. Kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua mihuri zake, na kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi.
Stahili wewe. Kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu. Ukawanunua kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Hapa tuna watu wa kila kabila na lugha na jamaa na ukoo wako na utanzania wako. Kwenye hilo eneo umeingizwa ndani ya ufalme na ukuhani kwa Mungu, nawe umefanywa umiliki. Sasa ukiniambia siwezi kushusha bei viwanja, kwa nini? Utafuatwa na watu wa hardware. Utaambiwa hivi, mzee, tumeona umeanza uwanja umenunua, tupe sisi kazi, tutakupa matofali, tutakupa sementi, alafu utatulipa kidogo kidogo. Nyanyua mkono juu namna hii, sema imeshafanyika hiyo. Alafu kitu kingine, msimkasirishe Mungu kwa tabia zenu za kujifikiria sina pesa. Biblia inasema hizi, fedha na dhahabu ni mali, na utukufu wa nyumba hii wa mwisho ni mkuu kuliko ule. Na nyumba ni nani? Wewe. Hamjui ya kwamba ninyi miili yenu ni hekalu la Mungu na ya kwamba Mungu anakaa ndani yenu? Kwa kuwa wewe ni hekalu la Mungu, Mungu anasema utukufu wake wa mwisho ni mkuu kuliko ule wa kwanza. Kwa kuwa fedha ni yangu na dhahabu ni yangu. Kwa hiyo mambo ya kufikiri sina pesa, ondoa. Sasa usimkasirishe Mungu namba 2.
Eneo la pili, usimkasirishe Mungu kwa kujenga nyumba ya ovyo. Geuka jirani yako mwambie usijenge ya ovyo. Mwambie utamkasirisha Mungu, mvua itanyesha, itabeba paa. Tunaenda kujenga nyumba. Biblia inasema nanyi mtajenga nyumba nzuri na kukaa ndani. Kwa hiyo hilo agizo sio la kwangu, ni la Mungu amekuwekea. Unaenda kuona uwanja mahali asiyekuwa na uwanja, yule mwenye uwanja tayari nimeshawaamuru wenye mahadi wea wakutafute, watakwambia utatulipa kidogo kidogo. Unamtumia 200,000, anasema asante baba nimeiona. Unamtumia laki, anasema nimepokea. Na wakati umechukua vitu vya milioni 20, unamtumia 50,000, yeye imeingia, imeingia, mpaka umemaliza nyumba. Hivi mnajua hii nyumba tulivyoijenga hii? Akida, hawa watu tuhadisie. Hii nyumba tulikuwa hatuna shilingi. Tukasema hivi, tumuite mzee Marisheki, mzee wetu ambaye ni kama askofu wangu alikuwa, sasa hivi amelala na Bwana. Amen. Nikamwambia njoo. Nikachukua mawe 12 yalikuwa pale nyuma tumeamwaga. Hapa ndani kulikuwa na kanisa la bati. Ile bati unaziona pale nje, tuko tumejenga juu ya madhabahu. Tumeshachimba msingi mkubwa huu ndani. Mawe yale ya kutupia kwenye shimo yale ya msingi. Nikamwita mzee Merisheki nikamwambia, mzee, naomba uje uniwekee jiwe la msingi. Akaja na timu kubwa na magari hapa. Wanaokumbuka, si mnakumbuka? Wangapi wanakumbuka waliokuwepo? Mpo wengi. Kilichotokea, walikuwa wanakuja wanajua wamejiandaa kwa ajili ya mchango, kwamba watatoa na mchango wao wa ujenzi. Tuliwaambia hatuchangishi. Ili jengo halichangishwi wala halipigiwi debe, mtusaidie. Hatuna mtu wa kutaka tusaidia. Nikampa mawe 12 kwa mujibu wa Biblia, makabila 12, milango 12, misingi 12 ya Mungu. Wanafunzi 12, masaa 12, miezi 12. Mnanisikia nyewe Wakristo? Nikamwambia baba, chupa mafuta anointing hii hapa haijafunguliwa. Ninaiombea mafuta hii, alafu naomba shika wewe, maana kama baba yangu mlezi wangu wa kiroho, mimina mafuta kwenye haya mawe 12. Namwambia nifatishe ninavyokuambia baba. Yaambie haya mawe, hatutaki mchango hapa. Mnanisikia nyote? Mzee wetu ni Mpentekoste, akasema sijaifanyaga hiki kitu. Nikamwambia fuata mimi ninachokisema. Ewe mawe, hatutaki michango michango, lakini tunataka jengo hili lisimame haraka bila michango. Akamwagia mafuta mawe, hatutaki michango. Mzee akamaliza. Nikamwambia chukua matatu, mawe matatu, weka hapa kwenye msingi wa madhabahu ya kwanza. Chukua matatu mengine, weka kwenye upande huu wa kaskazini, weka kwenye upande huu wa kusini, weka mlangoni kule mashariki. Alipotupia matatu huku, matatu huku, matatu, mawe 12. Nikachukua 100,000 mfukoni nikamkabidhi kwenye envelope. Nilikuwa na mbuzi nimepewa sadaka na Mama Viki, beberu kubwa, mnakumbuka eh? Nikamwambia baba, mbuzi huyu kale nyama choma nyumbani na 100,000 hii. Tunataka tutoe mchango. Nikamwambia wamekuja na basha zangu, nikamwambia nendeni pale Tembo Club mkale. Hatutaki pesa ya mtu hapa. Tutakuita uje ufungue hili jengo. Tunafanya hivyo, hakuna mwenye shilingi humu ndani kanisani. Ni kweli sio kweli? Tutakuita uje ufungue. Hatukuandika barua, hatukutafuta mbunge, hatukutaka nani. Ghafla Jengo hilo likafika kwenye madirisha. Tukatembelewa na viongozi wa serikali. Hili jengo ni kubwa, hakuna engineer, hakuna mtu. Nikasema Mungu we. Barua pup nimepigwa na serikali. Nikabidi nikimbie ujenzi. Wale jamaa wa ujenzi wale. Lazima uwe na barua nani na makontrakta na nini. Kasema haina shida. Nina waliookoka. Waliookoka, mainjinia na nini. Ngoja niwafuate. Kila aliyeokoka akanikataa. Kuniandikia tu bao niweke hapo jina lako, akanikataa. Nikasema wamenikataa. Nikarudi kwa wale jamaa. Nikamwambia wazee, wamenikatalia na sina pesa ya kuwapa na najenga jengo. Wakasema ujengi. Nikasema nimewafukuza kazi kuanzia saa hii. Hii ofisi mtakaa hapa. Siku mbili Magufuli akawapiga pu. Mama wa sekretari akaniambia, baba, wale watu wameondolewa na wana kesi. Endelea na kazi yako. Mzee, haikuisha muda. Akida hawakulala hawa watu. Kama tuliweza kutamka hapa, nimetamka kwenye nyumba yako, biashara yako, kazi yako, anayejaribu kuzuia unachokianzisha anaondolewa. Hello? Oh, uamini haya mambo labda hujui. Nikiwa Kongo nikasema hivi, leo kuna wafungwa wanaachiwa kutoka gerezani hapa Bukavu, wanaachiwa. Mama mmoja akamwambia mwenzake, mama, shukuru mume wako atatoka. Akamwambia atatokaje na amefungwa miaka 30? Lakini mtumishi wa Mungu amesema atatoka. Kanisa kubwa la watu 20,000. Wanajeshi wako hapo, gavana yuko hapo, wakuu wa polisi wako hapo, wabunge na mawaziri wako hapo, na vyombo vya TV vya taifa viko hapo. Na mimi nimesimama pale. Nasema kuna wafungwa wanaachiwa leo. Yule mama akasema haiwezekani, anamwambia mwenzake haiwezekani. Usiku wa saa 6 gereza limevunjwa. Mitutu ya bunduki. Tutututu, milango imevunjwa, wafungwa wanaambia tokeni. Wafungwa wakati wanatoka, yule aliyesema mume wangu atatokaje? Mume wake akatafuta simu, akampigia mke wake, akamwambia haleluya, ni nini? Tumetoka. Umetokaje? Tumetoka tujui, watu wametutoa. Hawakuonekana, hawakupatikana, hawawezi kutoroka, milima iko huku, ziwa liko huku, hamna mahali pa kukimbia. Kesho yake asubuhi Rais Kabila alikuwa anakuja. Hakuja tena. Napiga simu, gereza limevunjwa na watu wameondoka wote gerezani. Na mimi nikasema, kumbe nimeongea gereza imevunjwa. Na mimi nakwambia ukweli, kama kuna mtu anajaribu kuzuia baraka yako, ataondolewa mbele yako, atakimbizwa, atapotea, wala hataonekana. Piga kelele, sema amen. Na bahati nzuri nilikuwa naongea na serikali nzima iko hapo. Gavana ni kama mkuu wa mkoa. Mawaziri walikuwepo hapo na wabunge na wakuu wa jeshi na polisi wote wako, na mabunduki yako hapo, na mimi nalindwa na majeshi hapo yako hapo hapo. Ninapoenda kulala nalindwa na majeshi. Kilichotokea hata mimi sijui. Nikapita na gari nikaangalia kwa mbali, nikasema imevunjwa. Baada ya muda ndugu na jamaa wanapigiwa simu. Nisikilizeni. Ushuhuda sio kuvunjwa tu kwa gereza watu wakatoka. Wanapigiwa simu na familia zao, wanapokea simu. Hello. Jambo papa. Uko wapi papa? Sema sisi tuko, niko Australia, niko London, niko Amerika. Wali, umefikaje huko? Siku ile gereza inavunjwa, hatujui kitu gani imetokea. Nimejikuta niko Amerika. Nakwambia Mungu anafanya muujiza, analeta na malaika, anakuchukua, anakupeleka, anakuhamisha, kama ikibidi anakupeleka paka nchi nyingine. Ndugu zangu, hivi unavyoniangalia hivi, niangalie tu, niko kwenye level nyingine napoongea na wewe. Nataka na wewe uende kwenye eneo likubwa la baraka ambalo hakuna mtu ataingia hapo. Uwapigie wale wanafiki wako simu. Halo wewe, ukiwa na shida uje nitafute. Yaani utawapigia.
Wale wanafiki wako wanaokusemaga ovyo, hakuna kwanza hajasoma, utampigia simu, utamwambia mtoto wako anataka kazi, mwambie aje nitampa kazi. Halo? Tena unafanya kabisa. Mwambie aje. Roho Mungu, asante kwa ajili ya kazi hii unayoanzisha ndani ya watu hawa. Haitavurugwa na adui, haitanyang'anywa na adui, haitapotea. Maana umemharibu yeye alikuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi, ili watu hawa wakae katika uhuru na baraka na furaha na afya. Kwa damu ya Yesu, amen. Pigia Yesu makofi. Ushirika umekwisha andaliwa meza. Tunaenda kushiriki, na sijajua kama kuna maji kwenye ndoo pale nje, lakini kule uani pia kuna bomba za maji. Kuna maji kwenye Mzee Matias. Kuna maji kule uani. Kuna zile bomba za kule watu wengine wanaweza kanawa.